Niombe tu tushirikiane kwenye mstari mmoja unaotoka kwenye Biblia, maana hii graduation ni ya dini nimeambiwa. Kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, mshike sana elimu, usimuache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Niko tu hapa kuwatia moyo vijana wetu kwamba pamoja na kwamba sasa wanafikia mwishoni mwishoni, lakini wasijione kana kwamba wamemaliza sasa. Huu tu ni mwanzo. Siku zote elimu haina mwisho. Na niombe sasa mfungue ufahamu wenu kwamba baada ya hapa nini kinachofuata mbele yako. Naamini kila mtu anapokuwa anaishi hapa duniani huwa ana ndoto ama huwa ana malengo ya aina fulani, na hakuna mwingine ambaye atatimiza malengo yako ama atatimiza ndoto zako isipokuwa ni wewe mwenyewe. Na hivyo ushindi umo mikononi mwako na kushindwa kumo mikononi mwako. Pamoja na changamoto nyingi ambazo vijana wa sasa wanazipitia, kwa sababu kadri ulimwengu unavyoendelea ndivyo changamoto zinazidi na zinakuwa za aina tofauti tofauti. Bado changamoto hizo zisikufanye wewe ukashindwa kufikia malengo yako ama kufikia ndoto yako ile uliyoikusudia. Ukikubali changamoto zikukatishe tamaa, tayari utakuwa umefeli na hautaitimiza ile ndoto yako ama hautayafikia yale malengo yako. Mungu wetu alijua kwamba kutakuwa na elimu, ndio maana akaweka kipengele hicho kwenye mstari wa Biblia kwamba mshike sana elimu. Alimaanisha nini? Ni kitu ambacho ukicheza tu kidogo kinaweza kukuponyoka, na kikikuponyoka tayari umepoteza mwelekeo wa kutimiza ndoto yako ama malengo yako. Narudia kwa mara ya mwisho kwamba vijana wangu, huu usiwe mwisho, bali ni mwanzo sasa wa kufungua ufahamu wako kuelekea kuyatimiza malengo yako ama kuelekea ndoto zako. Ninapoenda kukaa, narudia kwamba mshike sana elimu, usimuache aende, usimuache aende. Mungu awabariki.
Jamani, makofi.